الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqulu aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa muslimun. Wa yaqulu aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada tumeandaa leo, mada ambayo inazungumzia kunako baadhi ya maswahaba, mambo ambayo yaliyowapata na mambo ambayo walifanya maswahaba radhiallahu anhu. Ni sahaba mmoja ambayo hadithi yake mtaisikia, anaitwa anasema kwamba an Uthman ibn Abi As al-Asi radhiallahu anhu qala lamma istamalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Taif ja'ala yu'radu li shay'in fi salati hatta ma adri ma usalli falamma ra'aytu dhalika rahaltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ibn Abi al-As qult na'am ya Rasul Allah qala ma jaa bik qult ya Rasul Allah a'rad li shay'in fi salati hatta ma adri ma usalli qala dhaka ash-shaytani udnuhu fadanautu minhu fajalastu ala suduri qadami qala fadrib sadri Biyadihi wa nafala fi fami wa qala ukhruj adu Allah fafala dhalika thalatha marrat thumma qala alhiq biamalik. Ni hadithi ya sahaba ambayo inasema kwamba kutoka kwa Uthman ibn Abi al-Asi radhiallahu anhu, anasema kwamba lama Allah alimpa asimamie Taifa, ndio kwa kiongozi wa Taifa, amempa ndio asimamie watu wa Taifa. Huyu Uthman ibn Asi yeye ndio alikuwa anasimamia wapi? Alikuwa anasimamia huko Taifa. Alimpa kuwa au nisimamie au kiongozi wa Taifa. Anasema kwamba basi anasema kwamba jala yu'radu li, anasema kuna kitu ambacho kinamtokea akiwa anasali, kuna kitu kwa kinamtokea kinamtokea kati iko anasali, hata la maadri, hata maadri ma usali, mpaka pale alikuwa hajui anasali kitu gani. Maana kuna kitu ambacho kinamtokea pale kwa anasali mpaka kile kinampoteza Ma usali. Falamma raaitu dhalika, alipoona hivyo alichukua usafiri akaenda kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona akasema, vipi, kitu gani kimekuleta? Kitu gani kimekuleta? Akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa niko nasali, kuna kitu kinanitokea mpaka pale nakuwa sijui nasali nini, nasali rakaa ngapi, nashindwa kila wakati nashindwa. Mtume akasema dhaka shetani, huyu ni shetani. Sasa nijongelee hapa, akamjongelea, akaikaa karibu yake, akampiga hapa kwenye kifua hapa, hapa kwa kifua, alafu akawa anapuliza pale kwenye kifua, alafu anasema oh, toka wa adui Allah, toka we adui Allah, toka we adui Allah. Anasema hivyo Mtume wetu Muhammad, toka we adui Allah. Alifanya hivyo mara tatu. Akaambia basi nenda. Akaenda, kile kitu akurudia tena, akawa anasali vizuri. Bila hakuna cha kumshawishi wakati kuna sala, akawa anasali vizuri. Una huyu ni sahaba radhiallahu anhu ambaye alikuwa anapata majaribio ya kushetani. Na kama tena hata na hivi kwetu ni hivyo hivyo, kuna mwanamama au mwanakaka au mziko anasali, manake akifunga tu sala tu tayari panaanza vizunguzungu, panaanza vizunguzungu, mitikisiko inaanza kuyumbishwa. Vinafika kina mama wengi sana, yuko na sali vizunguzungu, yuko na sali kuyumbishwa, yuko na sali asikia ananyongwa. Vinafika hivyo, huyo ni shetani. Mwana mama, mwana kaka, mzee, ukijiona hivyo njoo usomewe. Sasa usahaba alipoona hivyo, hapana hapana, hii sio ada, sio tu kawaida hivi. Huyo usafiri paka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume kitu gani mtume alipoona alimuuliza akasema, mimi nimekuja, kuna kitu kinanitokea kila kisali na mpaka kwa sijui na sali raka ngapi, sijui na sali aje, maana hata alhamdulillah inachanganya, hata alhamdulillah inachanganya, sura inachanganya, mara kile sijui na sali tu raka ngapi, na sali ni sali kitu gani, nimesoma Qur'ani sikusoma, lakini hayo hali ndio njia. Akasema huyu ni shetani huyo. Mtume wetu Muhammad alimfanyia alipomfanyia tu haya ambayo nimeyazungumza hapa, kumpulizia na kumwambia shetani toka, habikurudia tena kumjia. Sana wewe njoo, ukiona kama ni hivyo njoo ufanyie kama mtume alivyomfanyia sahaba. Una utasomewa vitaisha. Sasa kina mama wengi vinatokeaga hivi, vinatokeaga hivi, akisali tu anayumbishwa, akisali ananyongwa, akisali saa moja nasikia hata mkono kupanda vinashinda, asikia mzito mkono kupanda. Ama akisali hata alhamdu akisoma haisomi vizuri, anasikia anaichanganya, hata alhamdu haisomi vizuri. Mpaka pale sasa hapa ni vitu gani hivi? Sasa umeona vitu kama vile vikatokeni, inakuwa ni sheitani. Unaona huyo nani? Huyo ni sahaba. Mwingine sahaba mwanamama, Mungu amuiradhi pia na yeye, ana Ata ibn Abi Rabah qala qala li Ibn Abbas ala urik imra'ata min ahli janna. Sikia, qultu bala qala hadhihi almar'a sauda atat An-nabi sallama faqalat inni asra wa inni atakashaf fad'u Allah li qala in shi'ti sabarti walaki janna wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiki qalat asbir qalat inni atakashaf fad'u Allah li alla atakashaf fadaa laha muttafaqun alayhi. Anasema huyu ni sahaba, ni kwa mwanamke anasema kwamba huyu Ata anasema Mungu amradhi, anasema kwamba qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas aliniambia ala urika, nikuoneshe mwanamke wa peponi, nikuoneshe mwanamke wa peponi. Qultu bala, akasema ndio nioneshe. Qala hadhihi mar'a sauda, ni huyu mwanamke Sauda, ndio jina yake akaitwa mwanamke Sauda. Atati nabii sasa, alimwendea mtume wetu Muhammad faqalat, akasema mimi napatwa na shetani, naangusha na shetani, ninaangusha na shetani wa kijini, na nikiangushwa na fulama, niombee Allah, niombee Allah aniponyeshe, amtoe shetani. Anaenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad muombee. Ndio maana na wewe Muislamu kuja kwa mtu akuombee dua ama kusomea si makosa. Hata masahaba walikuwa wanaenda wanamwendea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa awaombee, na wao kwa kiombee si makosa. Unaona, niombee. Qala, mtu akasema inshiti, ukitaka subiri upate pepo, ni ubaki nayo maradhi au maradhi wakinayo upate pepo, na kama utaki pepo nikuombee dua, nikuombee dua upone maradhi. Akasema mnasubiri basi kwa kukosa pepo, mimi nasubiri basi nipate pepo, lakini nataka tuniombee, vitakuwa vikinaangusha chini, vikinaangusha chini, haya mashetani kinaangusha chini, nisifulami. Ile ndo akamwombea dua, Allah mjalie huyu mwanamke akipata nayo shetani akimwangusha chini asiye na fulama, akamwombea hiyo dua hiyo. Unaona, huyu ni mwanamke ambaye ndio maana mitihani tuko nayo, ukichukua subira ni pepo. Asabru laisa lahu jaza ila janna, subira haina malipo, malipo yake ni pepo. Unaona, huyu ni mwanamke anachukua subira, lakini wewe haujakatazwa kama subira yako itakushinda kuja kusomewa, haujakatazwa. Na sahaba alikuja kusomewa kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na maswahaba wengine walikuwa wakisomeana wao kwa wao, wao kwa wao, hata na wao ukisema kosa, lakini usahaba yeye alisema utasubiri upate pepo, ana kama hautaki nikuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuponyeshe maradhi hayo. Basi akasema mimi basi nasubiri nasubiri nipate pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini niombe tu dua nisifulame. Akamwombea dua, alhamdulillah. Wa hadhi mar'a ismuha Ummu Zufari, ndio jina lake Zufar, jina lake Ummu Zufar ndio jina lake. Ndio jina lake huyu Sauda, jina lake ni Ummu Zufar ndio jina lake. Inshallah hadithi nyingine ya Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, hadithi ya Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, yeye alimsomea, inasema hivi hadithi ya Ibn Mas'udi inasema hivi: walaqad alij Abdullah ibn Mas'ud al-Masru' biqur'an biqira'ati al-Qur'an wa aqarrahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala dhalika faqad rawa Abu Ya'ya an Hanash an Saghani as-Saghani an Abdullah ibn Mas'ud annahu qara'a fi udhni al-mubtala فأفاق فقال له رسول الله ما قرأت في أذنه؟ قال قرأت أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون mpaka mwisho, hata faragha min as-sura faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laula anna rajula muwafaqa faqara'aha ala jabal la zal. Anasema kwamba huyu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, soma hadithi kutoka kwa Yahya ibn Hanash, anasema kwamba Aswaghani anasemaje?
Kutoka Abdullah ibn Mas'ud annahu qaraa, kwa alimsomea fi udhuni mubtala, yule kajaribiwa na shetani, akajaribu akamsomea, amemsomea sura gani? Fa afaqa, akazindukana, kwa amepata na shetani, amezimia kwa shetani, kamzilimisha shetani make amefanya azimie shetani. Fa afaqa, baada ya kumsomea akazindukana. Faqala lahu, Mtume akasema, kitu gani umemsomea mpaka pale akazindukana ule? Akasema nimemsomea hii aya, afa hasibetum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mpaka kamaliza ile sura. Faqala, mtu akasema kwamba lau kama mtu enge muwafaka angepewa karama, angepewa karama akaisoma hiyo basi na mlima ungesambuka, na mlima ungesambuka. Unaona? Hii ni aya ambayo huu Ibn Mas'ud radhiallahu amemsomea mtu ambaye amefanya nini, amejaribiwa. Inshallah ni mengi sana kwa maswahaba waliopita mitihani kama vile wakasomewa, na waliosomea ni wengi kwa maswahaba, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye hapo aliyafanya, kama nisikia hadithi, na wengi. Kuna wengine ziko nyingi ambazo sikuleta mada, si kizungumza, sipendagi mada hiyo ndefu, na ndio maana napenda kufupiza zio fupi mada ambayo nikizungumzia. Ningeleta zingine mtume ambazo alikuwa akawasoma maswahaba, ziko nyingi ambaye akawasoma maswahaba radhiallahu anhu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.